Kwenye bima za afya. Kwanza ni kitu ambacho kweli tunawapongeza sana. Kwanza hii yani inathibitisha kwamba mchango wao kwa jamii, na hii pia inahamasisha, yani unavyoona kama hivi matukio kama haya kwanza ya kina Dickson Job yanahamasisha hata vijana wengine wa hapa, yani ni reference kwa vijana wengine wa hapa katika mkoa wa Morogoro, na wao wanataka nao wawe kama kina Dickson Job kutokana na kile ambacho kina Dickson Job anafanya. Kwa hiyo kwa kweli ni matukio ambayo kwa kweli yatakuwa na impact mbele. Unajua watu wanaangalia output. Output ni matokeo, lakini impact ni kile ambacho kitu kinakuja baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8. Matukio kama haya na kina Dickson Job kwa kweli yana mchango mkubwa sana, kwanza kuhamasisha, lakini pia na kuthaminisha sekta ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kitu ambacho wanakifanya. Na kama hivi masuala haya yanahusisha na swala la bima za afya, kwa kweli inathibitisha heshima ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia na thamani ya mchezo wenyewe kwa jamii.
Kwa penalti hii ambayo umeipiga ni kama unawafundisha vijana kwamba soka linachezwa hivi.
Penalti huwa inatakiwa kuwa na 100% concentration. Ndio sababu penalti huwa mpigaji anapewa zaidi ya 90% kulikoni goalkeeper. Yani ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa huwa inategemea tu na concentration. Ndio sababu unaweza ukaambiwa penalti hiyo hiyo ni rahisi kufunga, lakini ukiambiwa bana, ukifunga kuna milioni 100, kuna kuwa na pressure kubwa sana kichwani. Kwa hiyo kikubwa huwa ni kutokuwa na pressure na kwenda na 100% concentration, kwa sababu wewe ndio huwa una advantage kubwa kuliko goalkeeper. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na utulivu kichwani na kuamua, kwa sababu una uwezo mkubwa wa kuweza kuwa unamwangalia goalkeeper huku unapiga kule ambako yeye ame anticipate. Sababu kwenye goalkeeping huwa, of course, bahati nzuri mimi ni coach, kwenye kufundisha huwa tunafundisha kwenye eneo la penalty kwa distance iliyopo huwa lazima goalkeeper uanticipate, yani uanze kwenda kule ambako unamtabiria yule mpigaji atapiga. Kwa hiyo ukisema apige hapo ndio uende, unachelewa. Kwa hiyo wewe kama unakwenda huku unamwangalia, huwa ni rahisi sana kumfunga goalkeeper kwenye penalty.
ALLY, nyinyi kwenye nyakati zenu mna wachezaji wengi wenye nguvu.
La mwisho
Tena hawa kina Dickson Job kwa kweli wanathibitisha. Kwanza wanathibitisha tofauti na zamani. Zamani sisi ilikuwa ni amateur football, ulikuwa ni soka la ridhaa, lakini sasa hivi soka ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo zile ajira zao, tukio kama hili linathibitisha kwamba ajira zao zinatoa mchango mkubwa kwa jamii na specifically katika sekta muhimu, kwa sababu cha kwanza katika mwanadamu, cha kwanza kipaumbele huwa ni afya. Kwa hiyo bima ya afya ni kipaumbele. Kwa hiyo tukio kama hili linathibitisha kwamba ile kazi wanayoifanya ya kucheza mpira tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mtu mchezaji mpira labda anaonekana ni sekta tu ya watu kwenda kuburudika, labda wasela au sijui vitu gani, lakini kwa hicho anachokifanya kinathibitisha soka ni ajira kwa vijana, na ndio sababu matukio kama haya yanavutia, achilia mbali sponsors ambao kwa kweli tunawashukuru sana sponsors ambao wana sponsor matukio kama haya, lakini pia kina motivate hata vijana na wao kuanza kupambania soka ili na wao wapate ajira kama walivyopata ajira kina Dickson Job.
Imewamotivate na nyinyi kufikiria kwamba siku moja muanzishe hii, kwa sababu bado mna nguvu, mnaaminika pia.
Sisi huwa maveterani huwa tuna umoja wetu wa kukumbushana tu na kuchangia katika matukio ya jamii pale ambapo tunakutana na changamoto. Lakini kwa sababu miaka hiyo kila kitu na wakati wake. Kama nilivyozungumza, miaka ya nyuma ilikuwa sisi sio ajira. Kwa hiyo ilikuwa ndio wakati ulikuwa ni wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi ni chanzo cha mapato. Moja kati ya chanzo cha mapato ni kipaji chako. Kwa hiyo kwa sisi hatuwezi kusema kama tumepitwa na wakati, lakini kwa namna yoyote tunaweza tukawa tunachangia kupitia uzoefu wetu katika matukio mbalimbali. Ndio sababu hata sisi kwenye mabonanza au kama hivi ambavyo tunakutana na vijana huwa tunatoa ile experience yetu na kuchangia chochote kile ambacho tulicho nacho na kuwakumbusha vijana, kwa sababu siku zote huwa wanasema kwa nini mbona wasikiza wazee tu, wanasema listen to elders advice not because they are always right but because they have more experience of doing wrong. Unaposikiliza wazee sio kama wanajua kila kitu, hapana. Wana historia na miongoni mwa historia ni ya kukosea ambayo walikoseaga. Kwa hiyo tunapokuwa tunawakumbushia vijana huwa tunawakumbusha historia kutokana na makosa ambayo sisi miaka hiyo tulikuwa tunayafanya, lakini wao wasipite katika njia ile ambayo sisi tulipita.
Kiongozi, mimi nikupe.
ALLY, toa neno lako, toa neno lako. Uchaguzi mwingine huu umeshindwa kupata kigezo.
Sasa katika neno la uchaguzi bado leo sio siku maalum. Nilishazungumza tayari na media nyingine kwamba nitazungumza siku maalum kuanzia Jumatatu kwa sababu bado michakato inaendelea ya kisheria. Kwa hiyo kuna siku maalum ambayo tutakuwa ndio nitazungumzia nafikiri kuanzia Jumatatu na kuendelea.
ALLY, ligi zimesimama, lakini tunakwenda kwenye tukio kubwa sana.
Ligi imetamatika, ligi.
Sisi ni wenyeji wa CHAN.
Neno lako ni lipi kwa timu ya taifa na neno lako ni lipi kwa Watanzania kuelekea CHAN?
Kwa Tanzania kikubwa ni kuunga mkono, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho sisi Tanzania tunapendwa na mataifa mengine ni ushabiki wa mpira. Lakini ushabiki wa mpira usibakie tu kwa Simba na Yanga, yani watu wajae viwanjani. Ushabiki wa mpira kwa Watanzania tuthibitishe katika mashindano ya kimataifa, kama ambavyo ukienda Ivory Coast, ukienda Nigeria, ukienda Senegal, ukienda Ghana, inapocheza timu ya taifa uwanja vinajaa na sehemu zote unakuta watu. Ndio kuna sehemu ambazo wameweka kabisa vijiji vya michezo ambapo.